Leo ni siku ya huzuni kwa Tanasha Donna na ni siku ya majonzi kwelikweli, kwa sababu hadi Tanasha Donna amefikia kufanya hiki kitu ni jambo ambalo limemuumiza sana. Unajua, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa wa maisha ya Tanasha Donna kwa ujumla, utajua kwamba kuna kitu ambacho Tanasha akifanya, ujue kwamba hilo jambo limemuumiza na limemgusa kwelikweli. Tanasha Donna ni mtu ambaye mara kwa mara anapendelea sana kuweka maisha yake private, ndio maana hata ukiingia kwenye akaunti yake ya Instagram, mara ya mwisho Tanasha Donna kuposti ilikuwa ni mwezi wa 9 of course. Lakini pia ukija kwenye Snapchat vile vile Tanasha Donna si mtu wa kuposti sana, lakini ukiona Tanasha amechukua simu yake na ameposti, ujue kabisa kwamba kuna jambo ambalo linamsumbua na jambo hilo alijakaa sawa kabisa. Sasa leo hii kuna kitu ambacho Tanasha Donna amekifanya na moja kwa moja tumekuja kugundua kwamba Tanasha hayuko sawa, na ndio maana watu wengi walisema jamani, Tanasha inaonekana hayupo sawa. Kuanzia mwezi wa 6 pale watu wengi, asilimia kubwa ya watu wengi wakaanza kusema Tanasha Donna hayupo sawa, itabidi tumuombee kwa sababu kuna posti alikuwa na posti anafuta, baadaye anaposti tena anafuta. Watu wakasema jamani, Tanasha Donna itabidi tufanye juu chini tuweze kumuombea kwa sababu inaonekana kabisa kwamba hayupo sawa. Haya ni maoni ya mashabiki zake mbalimbali ambayo walianza kuongea kuanzia mwezi wa 6 mwaka huu kutokana na muonekano wake wa Tanasha Donna aliyokuwa anatupa kuanzia mwezi wa 6 hivi mwaka huu. Lakini kuna baadhi ya watu wakapuuzia na vitu kama hivyo. Lakini leo hii tumekuja kugundua kwamba ni kweli Tanasha hayupo sawa na anahitaji maombi. Tanasha Donna alikuwa na rafiki yake sijui ndugu yake, sijajua vizuri kuhusiana na uhusiano ambao Tanasha Donna alikuwa nao na huyu mwanadada ambaye anaitwa Aziza. Aziza na Tanasha Donna inaonekana walikuwa ni watu wa karibu sana, na kwa bahati mbaya Aziza amefariki dunia na Tanasha Donna ameweza kuandika mambo ambayo ameyatoa moyoni mwake na ameweza kuelezea kupitia akaunti yake ya Instagram. Unajua, mara nyingi sana kama umeshawahi kupata msiba au vitu kama hivyo, ukiandika Instagram kuna ule huzuni kidogo unapungua, yani ni kama unakuwa unaongea direct na yule mtu ambaye ametangulia mbele za haki. Na moja kwa moja Tanasha Donna amefanya hili jambo kupitia Instagram, ameandika: Aziza, hakuna siku ambayo inapita sijawahi kukufikiria, umeniacha na majonzi sana, na kila nikikufikiria nazidi kufuta machozi kwenye sura yangu. Nakupenda sana, na pale ambapo ulipo huko mbinguni natamani ujue kwamba nakupenda na ninakukumbuka sana. Kikweli umeniachia upweke ambao upweke huu ni ngumu sana kufichika. Hilo ndio jambo ambalo Tanasha Donna ameandika, na moja kwa moja anaelezea hisia zake baada tu ya kumpoteza mtu wake wa karibu kabisa ambaye anafahamika kwa jina la Aziza. Kwa wale ambao wamekuwa karibu sana na Tanasha Donna, natumaini kwamba mtakuwa mnajua kwamba Aziza ni nani, lakini kwa wale ambao hatumjui Tanasha Donna, hatujajua vizuri hapa amemaanisha nini, lakini ndo hivyo amesema Aziza, na moja kwa moja inaonekana kwamba alikuwa ni mtu wa karibu sana hadi imepelekea Tanasha Donna kuweza kuandika maneno kama haya ya huzuni kabisa siku ya leo kupitia Instagram. Basi tumpe pole na tuweze tukamfariji Tanasha Donna, kwa sababu ndio maana pengine kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema Tanasha Donna sasa hivi amekuwa mtulivu sana, Tanasha Donna amekuwa hana vibe kama ilivyokuwa zamani. Kumbe kuna vitu ambavyo amepitia, kuna misiba ambayo amekutana nayo kama binadamu wa kawaida, ndio maana Tanasha Donna alikuwa ametulia sana hapo kati. Basi tushukuru Mungu kwa sasa hivi hatimaye anaposti picha mbalimbali, amerudi tena kuposti video zake Snapchat. Basi sasa hivi moyo wake pengine unaweza kuwa umetulia kidogo. Nikushukuru sana rafiki yangu kwa kutazama video hii. Mtangazaji wako naitwa Hansi. Kwa habari mbalimbali utasubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru na nikutakie siku njema. Asante sana.